Na mtazamaji, baada ya taarifa tunaingia kwenye sehemu ya kwanza ya mahojiano, na siku hii ya leo mnajua tu siasa zimepamba moto kila mahali. Kama huzungumzi siasa, mimi sijui sasa utakuwa wazungumza nini kwa sasa. Na studioni basi tunaye mmoja wetu hapa KBC ambaye aliamua bana siku time muda umeisha wa kufanya hapa KBC, niacheni niingie mitaani kule nilikotoka kule, niende nikazungumze na watu wa kwetu, na atakuwa anawania kiti cha wadi cha Ng'enda kule Gatundu Kusini kama sijakosea. Anafahamika kama Charles Kimani, Charles Kariuki Kimani. Wale ambao mnamjua kwa jina hilo, kuna hili jina lingine anajulikana kama Kariuki Marua Kimani, yani Kariuki mwana wa Kimani Sijakosea.
Kabisa.
Amekuwa mtangazaji mashuhuri sana kwenye redio ya Coro FM akiwa na kipindi chake anasema kinaitwa Kumiria Kumiria. Amenambia ni kutoka kutoka kwenda nyumbani. Ni kipindi ambacho kwa kinakujia mida ya kuanzia saa 10 jioni hadi saa 2. Vile vile taarifa za spoti ambazo alikuwa anachambua katika kipindi kilichokuwa kinakujia kwenye siku ya Ijumamosi. Basi mbona niseme mengi na mwenyewe yupo. Karibu sana Charles.
Nashukuru sana.
Kwa kifupi tu tueleze Charles ni nani?
Charles ni kijana alizaliwa pahali panaitwa Githuya, huko ni Ng'enda Ward, Gatundu, na mzee anaitwa John Kimani na Salome Waseke. Na ni kijana amekuwa huko akakulia huko na akajipata mpaka saa hii amefika hapa KBC. Nimekuwa kwa shughuli mingi kwa maisha, lakini sasa nimeona wacha nibadilishe step kidogo niende kwa ulingo wa siasa.
Uingie katika ulingo wa siasa.
Yeah.
Miaka 10 umefanya KBC. Unasema sasa ni basi, wacha niondoke kidogo niingie kule nyumbani wakanione, nifanye kazi nao. Nimekuwa kwenye redio nimezungumza nao, lakini sasa nataka tuonane face to face tufanye kazi. Pengine KBC itakuwa imekujenga vipi katika huku kutaka kuwania kwako kiti cha UMCA? KBC unaona imekujenga vipi?
Kwanza kunipatia ile hamu ya kuongea na watu zaidi na ile kunihamasisha kukua mimi nikuwe mimi mwenyewe na nikuwe nafanya vitu zangu kulingana na ile kitu imenitoka kwa roho yangu, na imenijenga sana kuhusiana na kuongea na watu na kutembea zaidi na kuweza kujua mambo mengi ya watu. Juu wakati uko kwa redio unaongea na watu wengi sana, unapata kupata huyu anakuambia hivi, huyu mwingine anakuambia hivi, na unaweza kuwatoshanisha na mnaweza tembea pamoja.
Umeingia kwenye orodha ya wafanyikazi wa serikali ambao wengi wamejiondoa kwenye nyadhifa zao na kuingia katika siasa. Pengine wewe mwito wako ni upi ama ni kipi kilichokuvutia kwenye siasa? Mtu atajiuliza aseme, umeacha na tulikuwa tunakupenda kwenye redio, kipindi chako tunakipenda. Pengine kilichokuvutia kuacha huku na kuingia upande wa siasa ni nini?
Kwa roho yangu nimekuwa mtu wa kuhudumia watu na nimehudumia watu sana, hata ndio inakulanga wakati wangu mwingi kwa maisha, wakati nahudumia watu kuliko hata wakati nafanya kazi. Na inakula hata time nyingine yangu ya familia. So nikaona wacha niingie kabisa kabisa, juu wakati watu wamenipatia nguvu ya kwenda kuwatafutia zaidi, nitaweza kuwa na hiyo morale ya kwenda kufikia zile vitu wanataka na nawaletea. Juu nimekuwa na shule inaitwa Soulstone Foundation. Hiyo ni mimi mwanzilishi, ni NGO, na nimekuwa nikifunza vijana juu kitabu nilikuwa wa sarakasi. Nimekuwa nikifunza vijana maneno mingi sana ya kujihamasisha kwa maisha, na kuna shule na kuanga tuko nayo tumeshikana ya China inaitwa Uchao. Na hiyo shule inawapatianga free scholarship. So nikiwafunzia hapa nimepatiwa nyumba kwa DCC Gatundu Town. So nikiwafunzia hapa kama mwaka mmoja, alafu nawapeleka China. China wanaenda wanasoma mwaka mmoja free scholarship, na kutoka hapo wanaanza kujimudu kimaisha. So wanasaidia familia zao, hata wanasaidia kijiji. So nikaona sasa wacha niingie kwa siasa pahali watu sasa watakuwa wamenipatia hiyo nguvu, eda ututafutie zaidi. Juu hii maneno ya kuwania kama kiti cha MCA si sana Hata ile pesa unaenda kupata ni ile mawazo uko nayo ya kuweza kutafuta employment, ya kuweza kutafutia watu resources za kutimiza ile mashida wako nayo na maisha inaendelea.
Kwa hivyo umekuwa ukihudumia watu chini kichini chini, tuseme watu walikuwa hawajui.
Kichini chini.
Kwa sasa unataka uingie katika uwanja mzima ushughulike na wao. Pengine tueleze kipindi chako cha Kumiria Kumiria ilikuwa kinahusu nini?
Kumiria Kumiria ni ile harakati ya kwenda nyumbani, kwenda nyumbani. Na tulikuwaga na msichana mmoja anaitwa Joy Macharia. So wakati tunaweka watu ile moral, unajua wakati mwingine maisha inakugonga sana kutoka asubuhi mpaka hiyo time ya kwenda nyumbani, wengine hawajapata kazi, wengine wamekosana na watu kazini. Sasa tunawarudisha ndio wakifika nyumbani ndio waweze kukua wametulia, wasipeleke zile shida wamekuwa nazo kutoka nje wazipeleke nyumbani, ndio maisha inaendelea. Na tumekuwa na Joy, lakini kabla ya hapo nilikuanga kwa hii kipindi ya sports kutoka Monday mpaka Saturday, na kuna hiyo kipindi ya sports inaitwa Kukurukakara. Tunawekanga music ya kitambo na tunaendelea na mambo ya sports. Pia nimechapa vipindi zingine na kuna moja ilikuwa imeshika sana, ilikuwa inaitwa Bugi Majarara. Bugi Majarara ni unaangalia bali unaona beyond the horizon. In fact hata nikaandika mpaka kitabu ya Piwa Kikuyu kuhusu cultures za watu wengine. Kwa hiyo kitabu kuna cultures za tribes 27. So nimeikusanya na bado watu wanaisoma.
Hujakuja nacho leo, tungemwonyesha mtazamaji.
Lakini nilikuwa naogopa usiende nayo nyumbani, huwezi soma.
Huwezi soma. Oh, kwa hivyo iko lugha ya Kikikuyu.
Ya Kikuyu.
Aha. Haya, tueleze kinacho, mko wengi ambao mmetoka katika nyadhifa zenu kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali kwamba mmetoka kwenye nyadhifa zenu na mmeingia kwenye ulingo wa siasa. Pengine na ni wengi, ni wengi.
Ni wengi.
Ni nini kwenye siasa kuna nini? Ni nini mmekimbilia?
Kama uko na hiyo damu ya kutaka kwenda kutetea watu, hakuna wakati utakosa kujipata. Hata watu wakiwa wamenyamaza tu hivi, we usapata hapana, ile kitu haijakaa vizuri, unaamka tu na unaongea kuhusu hiyo kitu, so inakujaga tu hivyo natural, na hivyo ndivyo kuko, na hatuwezi toa hiyo art, ni art tu ya kutaka kutetea watu, Haki za watu.
Kutetea haki za watu.
So hiyo ndio sijui kama wengine wako tu hivyo, lakini naturally mimi niko tu hivyo. Nikiona ka kitu tu nitaongea tu.
Tuzungumzie eneo lile la Ng'enda Kusini, Gatundu Kusini. Umesema unataka kwenda kuwaongoza kuwa MCA wao. Sijui kama kuna shida ambazo umeziona kule ambazo unaweza sema hizi ndizo pengine ni msukumo wangu wa kwamba nikipata hiki kiti hiki nitajaribu kutatua, ambazo unaona viongozi wengine hawajaweza kuzishughulikia.
Kwanza kuna shida moja kubwa sana ya maji. Na huko kwetu barabara zimetengenezwa, barabara hizi kubwa kubwa zimetengenezwa, kumebakia tule tudogo, so watu wanapata shida sana ya kwenda kutafuta maji na huto tu barabara twa kuingia manyumbani tukiwa tumeharibika. Hizo ni shida mbili, lakini zinaelekeza kitu moja. Kama ni wakati wa mazao, watu hawawezi kukinyesha, watu hawawezi peleka kwa soko. So hizo shida mbili kwanza, alafu kuna shida ingine ya basari. Kuna ile kite ya basari ya MCA na nimepata kuna wazazi wengi sana hawapati hiyo kiti, na hiyo inakuja imeungana na watoto wa orphan na hao watoto juu sasa kila mtu ako na shida yake. Sasa unaona watu hawezi tena shughulikia mtoto orphan. So inabidi sasa lazima kukue wanatolewa kunapata mtu wa kuwafikiria zaidi kufanya hizo maneno. So kuna shida ingine in blessing na ni blessing in disguise.
Hospitali ya Gatundu imekuwa level 6, so itakuwa referral. Na kwa ward yetu yote hakuna dispensary. Watu wanaendaga kwa dispensary zingine ziko nje ya ward. Sasa nilikuwa nafikiria kutoka kwa hiyo angle, na juu niko na hiyo kitu na ninaiangalia vizuri, naona tunaweza saidiana na hawa watu. Hiyo ingine ni ile nimekuwa nikijaribu kutatua kwa miaka kama 14 ya kutafutia vijana ajira. Na nimekuwa nao kwa sasa kuna 100 na wako nje ya nchi wanafanya mambo ya sarakasi na wana earn pesa mzuri. Hao wengine ni wako huko mashinani. Juu kuna wale nimeenda nikapeleka China wakasoma kuhusu jewelry, na kuna wengine nimepeleka wakasoma beekeeping. So wanatengeneza zile beehive na wengine wanatengeneza rings na nini na bracelet kutafuta tu ajira. So unaona nikiwa na hiyo mind ya kuenda mpaka nje kuwatafutia mambo 1 2 3, tunaweza kuwa na ng'enda inakaa pahali pengine. Na hivyo tu ndivyo nafikiria. Kuna shida moja pia, wale watu wetu wa PWD. PWD sionage kama kuna watu wanawashughulikia. In fact kama wheelchairs, mtu akiniitisha mimi naendaga kutafuta na huko napata ka wheelchair kamoja napeleka hivyo hivyo, kama ni mikongojo na mambo kama hizo. So unapata watu wetu wakipata mtu anawafikiria zaidi, mtu uko nao kwa roho, wanaweza saidika kiasi.
Bila kuzungumzia sera zako, pengine unaweza kueleza hizi shida ambazo umezitaja, hususan umetaja shida ya maji, ya barabara, hizi zingine ni kama ambaye kuna ile pia ya dispensary ambayo umesema ward ya Ng'enda haina dispensary. Pengine unapania kuzitatuaje? Unapania kuzishughulikia kivipi? Njia ambayo unaona viongozi wenye wako saizi, pengine MCA mwenye yuko saizi, maanake utapambana naye, pengine atakuwa anataka kurudi kwa raundi ya pili. Wewe unapania kuzishughulikia vipi haya matatizo ambayo unaona MCA mwenye yuko kwa sasa hakuweza kushughulikia, na pengine alikuwa na uwezo wa kushughulikia lakini hakufanya hivyo?
Kuna mito mingi sana huko kwetu. Na hiyo mito tunaweza pata tu kuna kamashini kengine kanaendanga kanapelekwa tu kwa mto, kanachapa maji kanapeleka kwa matanki juu, kanatumia either stima ama nini, lakini sidhani naweza tumia stima juu itakosti watu sana. Ni kuweka tu sola. Na ni kitu tumejaribu na tumeifanya. Kuna places 1 2 3, tulienda tukadiscuss na wazee na hao wazee washatimiza hiyo. Mi mwenyewe nishatimiza hivyo, though kwangu sijaweka sola, nimeweka ni stima. Inavuta hiyo maji, maji ni free, alafu na inakuwa distributed, tunapatia watu wa hiyo area management ya hiyo project. Unaenda kwa area ingine, unaenda kwa area ingine juu kuchimba na borehole ile inakujaga kwa mind ya watu, borehole ni very expensive, lakini mito iko hapo free, it's their natural resources, it's their light. Sasa tunaweza pambana nayo hivyo. Hii ingine ya barabara ni kiti ya county. Hiyo haihitaji ati kufikiria. Ni county tu kwenda kutetea watu, greda zikuje zimwage maram na hiyo story inaisha. Basari ni hivyo hivyo. Ni ile tu inatoka kwa county, bora tu unakuja unajua wale wamepata ni wale wanahitaji. Isiende kwa watu wengine. Juu unapatanga mtu anaan na amejiweza, lakini bado anakibizana na kale kabasari ka 3,000. Wale wengine
wanakosa, wenye wanahitaji sana wanakosa.
Wanakosa. Hiyo ingine ni kuhusu hiyo dispensary. Health ni ya county. Ukiteta utete utete, kwa nini wasijengewe turum tutatu tunne, wapatiwe daktari, kukuwe na kafamasi na watu wanapata hiyo huduma msingi ya afya.
Ya afya. Tunajua siasa za Mlima Kenya ni kali sana kwa sasa. Maoni yako kuhusu siasa za Mlima Kenya, na utuambie pia unataka kuwania na chama gani? Tayari uko kwa chama ama unaona utaegemea upande upi?
Mambo ya chama ni ngumu sababu wenye chama wao wenyewe ndio wanajuanga pahali wanaelekea. Nyinyi mko huku chini hata mjuangi.
Mnajipatanga tu, na ile kitu mimi siwezi taka kufanya ni kujipata. Last time nilikuwa nimewania huko huko, ni mara ya pili eh.
Oh, ni mara ya pili hii unajaribu. Aha.
Na ikakuwa tulijipata kwa masuti, tuvae suti, tuvae suti, na iligonga watu wengi sana, na hiyo ndio ilileta tushida twingine twingi sana tuko Mount Kenya, juu kuliletwa watu hawakuwa na hiyo kuangalia watu wao. Wao walikuwa tu waingie pale na hiyo story imeisha. Sasa Mount Kenya imegawanyika sana juu niko mashinani najua, lakini kuna wale wako juu na kuna wale wengine bado wanakuja. So hauwezi sema ati hii chama imeshika ndio hivyo na ndio hivyo. So ile kitu najua na watu wa Mount Kenya wagojee, kutakuwa na watu wa vyama vingi sana. MCA ni wa hii chama, MP ni wa hii ingine.
Manake kuna vyama vingi tayari kama tunavyoongea saa hizi kuna vyama vingi tayari Mount Kenya.
Sana, mpaka mimi mwenyewe tukiwa na kamiti yangu hatuja decide tunaenda pande gani, lakini si, juu sisi tunataka kuhudumu hata ikija, unajua chama ni kama meli inakuvukisha kutoka hapa kukupeleka pale. Chama haitawahi rudi kwa huko mashinani ianze kuuliza watu sasa kuna mashida gani, mkuja kwa ofisi yetu ya chama tuanze kuyatatua. Hiyo mashida yote inaachiwa yule mtu alichaguliwa. So ile kitu iko ni watu kwanza waangalie mtu huyu, mtu anaweza hudumu, huyu mtu ni kazi anataka awapatie, aende na aendange, ama ni mtu mtakuwa na yeye huko mashinani, amefanya nini kutoka hapa kufika hapa, ametusaidiaje na anaweza tusaidia vipi? Lakini maneno ya chama sio ni kama inaweza tatua.
Hamjaamua kama ulivyosema kwa sasa.
Hatujaamua.
Na kule wanasema ati ground, tumeona viongozi kwamba wanaenda kule nje wanasema nimeamua kwenda na hiki chama ama nimeamua kwenda na hiki chama kwa sababu ground imesema hivi ama watu wangu wamesema hivi. Kwako Ng'enda Ward, unasikia huku chini chini wananchi wanasema nini?
Sitaki kutacha chama, lakini wacha niseme maneno ni ngumu, especially Gatundu South ikiwa yote, maneno ni ngumu sana, na hakuja kuwa na ile mnaitanga mkuruputo.
Mkurupuko.
Ehe, mkurupuko wa ati sasa ni hapa ni hapa, ile euphoria hakuna. Watu wametulia, maji ya mtungi, wametulia tu hivyo. So hata sisi tukifanya siasa tuko very careful. Usiguze mtu wa chama fulani na unahitaji hiyo nini yake, na usikosee wa ile chama ingine juu unahitaji kura yake pia.
Na mbona nyinyi mnaona kwa nini watu wametulia hivyo?
Juu hatuna presidential candidate.
Nyinyi ndio wanasiasa.
So hata ukiangalia vile watu vijana wale wamechukua ID hawana hiyo haja ya kwenda mpaka kuchukua vote. Inabidi unabeba mtu na gari wanne, unaweka kwa gari, unawapeleka, wanaenda wanachange, na hata wakichange haoni hiyo kama ni kitu. Juu tukikosa kichwa pale, watu wanakaanga waangalie sasa siasa, na hapo ndipo Mount Kenya imefika. Sasa watu wamejishika hivi wanaangalia.
Umetaja swala zuri kuhusu kujiandikisha kwa vijana katika kuchukua zile kadi za kura. Pengine upande wa Ng'enda tunajua ile enhanced mass voter registration iliisha juzi tu. Huu nini awamu ya pili ya hiyo voter registration, watu wa Ng'enda walijitokeza vipi? Nyinyi kama wenye mlikuwa mnataka kuwania viti kama hivyo, mlichukua hatua zipi kujaribu kushawishi kwamba vijana waende wachukue hizo kadi?
Turnout ilikuwa ya chini sana, ya chini sana. Ilikuwa inabidi unachukua kama pikipiki, unaenda ukijua ni nani ni nani hana. Unaenda kwa hii kijiji unauliza ni nani hana ID, ni nani alikuwa mmevutia pahali pengine na anataka kuchange. Unaweka kwa pikipiki, unailipa, wanaenda hiyo jukumu yote imekuwa hivyo. Ile ingine ya kwanza nilianza kuwahamasisha. Tulitembea na gari tukiwaambia haya, na sasa tena hivi hivi ndivyo tumefanya na tumekuwa tukifanya hivyo. So Si kuona hiyo turnout ikiwa ya kupendeza.
Pengine tukimalizia malizia, utueleze sasa sera zako wewe kama mwaniaji wa MCA kule Gatundu Kusini, eneo la Ng'enda. Utueleze sera zako sasa ni zipi? Mwananchi kule chini akienda kutumbukiza kura yake aseme nimechagua Charles Kariuki kama mwakilishi wadi wangu, atarajie nini? Atarajie nini?
Watarajie ajira kwa vijana, watarajie masomo, kusaidiwa kwa masomo, na watarajie barabara mzuri za kuingia kwao nyumbani na maji itatiririka kwao. Hiyo ingine ni hii basic health. Watarajie lazima tutafanya hivyo kabla hiyo miaka 5 iishe.
Wapinzani wako ni wangapi pengine kule Ng'enda? Na mipango yako ya kufanya kampeni ni ipi? Enye unajua hapa nikichukua hii mkondo huu nitapata kura.
Watu ni wengi wanajitokezanga, lakini inakuwaga ni kama fun. Hawako serious. Juu watu wengi vile vile hufanya wanataka ni kama kwa Facebook unaweka tu kitu yoyote bora tu ushapata like.
Ushapata like.
Kuna wengi sana wamejitokeza na ni ile wanataka kusikika, lakini hawatakuwa kwa ballot. Hivyo tunajuanga. Juu hata wengi hawana ile maso ya kuweza kupush campaign na mpaka mwisho.
Kupush campaign mpaka mwisho. Mpaka mwisho.
Juu saa hii tumebakisha miezi 6 na unapatanga tukienda hivyo hata saa hii kuna wale washaanza kutoka. Kuna wawili washatoka.
Washatoka.
So tukifika pale kwa debe tunaweza jipata tuko wanne ama watatu, lakini ile kitu nataka kupromise watu ni Charles Kariuki Kimani haingii kwa nomination.
Kwa hivyo utaenda independent ama wewe ni vipi sasa?
Ni zile njia mingi za kuwapaka.
Mtazamaji unamwacha katika hali tata. Atakaye kupigia kura unamwacha katika hali tata.
Ile kitu iko ni siwezi taka kurudia makosa tulifanya last time.
Nilikuwa nataka kukuuliza hivyo. Nilikuwa nataka kukuuliza hii ni mara pili yako yenye unaingia katika ulingo wa siasa kuwania kiti cha MCA bado? Aha. Na haukupata awali. Makosa uliyoyafanya awali na sasa ni yepi na unarekebisha vipi pengine ndio uhakikishe kwamba utaweza kupata hiki kiti?
Kwanza kuingia hiyo nomination. Juu nomination pale mwanzo nilikwambia chama ziko na wenyewe. Na kama hauko kwa inasako ya mwenyewe hiyo tikiti hupati. Utaenda upigiwe kula, jioni ikihesabiwa unapata zako zinaenda chini, za yule mwingine zinaenda juu. Hata yako ikiongezeka bado inakuwa minus. Sasa hatuwezi taka kufanya kitu kama hiyo. Na watu walilia sana. Na sisi tumezoea. Hatuwezi taka kuingia hivyo. Juu hiyo mambo hata inauanga moral ya voter.
Ya voter. Kwa hivyo wewe kwa kifupi unatuambia mimi nitawania kiti hiki kama independent candidate. Angalia kamera umwambie mtazamaji, hii kamera yako ni hii hapa.
Chama ni kama Chama ni kama 100 na hizo chama zote bora tu watu wa Ng'enda wakuwe wameniweka kwa roho na mind. Tunaweza enda na chama yoyote. Bora huduma irudi kwa watu.
Irudi kwa mwananchi, kwa haya. Nafikiri tunakamilisha sasa. Nitakupatia fursa hii. Umekuwa na kipindi chako cha Kumiria Kumiria na Kukurukakara.
Na Kukurukakara.
Tueleze mtazamaji mwenye alikuwa hakuoni, alikuwa anafanya kukusikia tu, sasa ni kama tunasema recap vile ulikuwa unafunga kipindi chako. Kamera ndio ile recap, ndio mtazamaji aseme ah, ni kweli ni yeye Charles Murua Kimani.
Kariuki Kimani, Murua Kimani.
Kariuki Murua Kimani. Leo nitajua kitu.
Sasa kwanza si kwa redio kuna kuwaga na kitu moja lazima ufanye. Na wasalimia wote watazamaji wetu wapendwa, na ninashukuru kwa kututazama. Mko wengi sana, hatuwezi wataja kwa majina. Sasa tumalizie. Kapish tamati.
Kapul to juntos numsoliti mabuka chisheni one rhythm, welcome and thank you. Wachano gwitĩka hũra Shaolin Soka ngũthaka gĩgatũrwo na kũigũrũ piũ rĩngĩ nginya coke ndihithaga kandi na ciondokei kamthako. Ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kariuki mũrũ wa Kimani.
Umefika spidi ya ngapi? Manake mimi umeniacha kule nyuma.
Ni hivyo.
Mimi chenye nimeshika ni kapish.
Kapish, kutamatisha.
Kutamatisha. Haya, mimi pia basi acha niseme kapish. Ni saa 1 na dakika ngapi? 31 zimekatika. Mtazamaji, ndio anakamilisha mahojiano na Charles Kariuki Kimani ambaye amekuwa mtangazaji wa Coro FM kwa muda wa miaka 10 hapa KBC, lakini anasema kwamba sasa anaingia katika ulingo wa siasa kuwania kiti cha uwakilishi wa wadi kule Ng'enda, Gatundu Kusini. Tunakutakia kila laheri, na unapopata rudi utuambie kwamba naenda kufanya kazi na nitafanikisha malengo yangu.
Kabisa.
Shukran mtazamaji, usiende mbali maanake tunarudi. Kikosi kizima nimekwambia cha Kudzacha kimo studioni kwa sasa. Nachukua pumziko mafupi, lakini tutakuwa tunarudi na mduara wa Mama Maliwaza. Usiende mbali.